MUARABU vipi?
Fresh fresh, karibu.
Kumekucha.
Kama kawaida, alhamdulillah tumeamka salama.
Upande wa pili wana leo kwenye mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, mara baada ya kutamatika kwa mchezo wanamchangia Ladack Chasambi kwa kile ambacho walichokifanya. Utani sasa unakuwa ngumi.
Awache wafanye wajifurahishe nafsi yao, lakini pengine matokeo yanaweza yasikamilishe huo mchango. Matokeo ya mechi baadaye wanaweza wakasahau kufanya huo mchango. Yeah.
Kwa kuna watu watalia na matokeo mpaka mchango watasahau.
Akulia lazima, manake wanahangaika, wanamtafuta goalkeeper JKT, mara wanatafuta marefa wa mechi. Sasa watu wameshashtuka na wamejipanga, na kwa upande wao hii mechi sio rahisi, pengine kile kifurushi chao cha kukaa kileleni kikaishia leo.
Leo kwa morali yao wanapiga mtu goli 5, goli ngapi kwa JKT kweli?
Unampiga goli 5 nani? Wamemtafuta kipa JKT, wanaambia bwana, sisi tunataka tukusajili dirisha kubwa. Wanajaribu kupenyeza rupia. Sasa kwa mtazamo huo hii mechi tayari ishawapalia. Mimi sioni Yanga akishinda leo. Sioni kabisa.
Kwa JKT?
Kwa JKT ndio.
Hapati matokeo leo.
Hawezi kupata matokeo. Kwa sababu ashaanza kuonyesha dalili za kuhangaika. Na wajelajela wanajeshi wale, ule uwanja wao jinsi wanavyoulinda, jinsi wanavyolinda wachezaji, jinsi kambi yao ilivyokuwa ngumu kupenyeka, tayari wameshachanganyikiwa hadi dakika hii. Jemedari Said kashaweka kila kitu wazi. Wanamapproach kipa ili wanunue mechi, lakini kwa upande wao ishakuwa ngumu tayari.
Pengine kwa upande wa pili ukija kuangalia kwa hii siku za hivi karibuni, Ali Shaban Kamwe ameonekana kutani kuzidisha zaidi na watu wengi wakawa wanajaji mbona alivyofanya Ladack Chasambi, watu wamejaji sana na akifanya mchezaji wa kigeni anasema mara moja tu. Hii inatokana na uzawa wetu sisi kama sisi, cha kwetu hatukithamini.
Ujue Ali Kamwe sisi tunamheshimu sana sana mzee wake. Mzee wake ni jirani yetu pale tu, hata mita 100 hazifiki. Alafu ni mwanachama, ni Simba Sports wa kutupwa. Kwa hiyo vitu vingine anavyovifanya sisi tunamchukulia kama mtoto kanyea kambi, yani msaliti. Hizi ni furaha za muda. Pengine msimu huu hilo la Ladack Chasambi ndo likawa kombe lao, acha wajifariji mapema.
Likawa kombe lao?
Ndo likawa kombe lao la kufurahia Ladack Chasambi. Wacha wajifariji mapema.
Watu wanatumia jina lake kuuza jezi. Miongoni mwa mashabiki wa Simba Sport Club wanasema awafikishe mbele, maana yake wanamtumia yeye sasa. Na jezi wanauza sana za Ladack Chasambi.
Unajua ya mambo ya Simba na Yanga ndio ilivyo. Yaani inapotokea jambo linakuwa ni fursa. Hata wao walivyotolewa robo finali, lile goli tuliwasakama nalo sana. Lile goli lilokataliwa. Ile penalti alopaza yule Baka. Kwa hivi vitu vinaenda vinakuaga na upepo na muda. Pengine leo story kawa nyingine. Badala ya Ladack Chasambi tukawa tunamzungumzia Ndemla, Dilunga au John Bocco au Mwamnyeto au Baka au Dickson Job au mwenye Diarra. Ndio mambo ya mpira jinsi yalivyo. Kwa hiyo kuimba kupokezana. Sema atakayeimba mwisho ndo atakayeimba sana.
Kuimba?
Kuimba kupokezana. Na anayeimba mwisho ndo anaimba sana.
Watu wanaangalia sasa hivi falsafa ya Mwalimu Fadlu. Inaonekana soka lake kwa asilimia kubwa build up yake inaanzia kwenye lineup yake huku, hususan kwenye defensive yake. Na hiyo build up yake ikianza, wamekuwa akiruhusu sana. Naona Simba Sport Club umekuwa mkiruhusu sana mkifanya makosa. Unaiona sasa ipo haja ya Mwalimu Fadlu kuliangalia ili kwa undani zaidi. Maana kwenye michuano ya kimataifa mmefanya makosa kama mlivyofanya, kwenye ligi ya ndani makosa kama mnaofanya. Pengine Mwalimu Fadlu sasa ana homework ya kuangalia hichi ambacho sasa hivi mnakifanya ili msikifanye tena.
Kocha anasimamia mbinu zake anazoziamini. Na ndio maana hadi leo Arsenal anapigiwa kelele asajili striker, Arteta anakuambia mimi Kai Havertz ananitosha. Duniani kote mashambulizi yanaanza kwa goalkeeper. Na mpira wote wa kisasa sasa hivi tulipofikia, hakuna timu inayosajili goalkeeper ambaye hajui kucheza na miguu. Timu inaposhambulia utaona kipa amekaribia kabisa na katikati, au utakuta yeye ndo center half pale. Ina maana ikitokea mistake yoyote ndo wa kwanza kuclear. Kwa hiyo mimi sioni haja na wala sioni dalili ya Fadlu kubadilisha, kwa sababu ndo mfumo wake. Ule mfumo wa uingii tu mara moja kwenye, yani kama chakula unakula kinameng'enywa kinaingia kwenye damu. Ile inachukua process. Ni process itachukua hadi kila mtu itakliki kwenye kichwa chake. Bwana mpira akianzisha Kamara unaenda kwa nani, unarudi kwa nani? Ndo mpira jinsi ulivyo. Ile mistake lazima zitokee sana. Tunaona kila siku David Raya anakosea, kipa Manchester City anakosea. Zile mistake zipo na ndo mpira wa kisasa jinsi ulipofikia. Hawezi kubadilisha na atastiki kwenye mfumo wake. Yale makosa yanatokea tu.
Ateba kaonesha mapenzi ya dhati. Kachola tatu ya mnyama huko.
Kawaida, yani inapofikia mchezaji wa kigeni akaja akacheza ligi ya kwetu, inapelekea hadi wakadai kuomba uraia. Sisi Tanzania tamu bwana. Tanzania wanalipa vizuri, Watanzania wakarimu. Yaani utakuta mchezaji anatoka huko alipocheza, akija kucheza Tanzania utakuta katika miaka yake miwili anayosaini au mitatu, hatotia mafuta kwa hela yake, hatonunua ration chakula nyumbani kwa hela yake, hatofanya shopping kwa hela yake. Akishajulikana mimi ni Simba, kuna wale wadau wa Simba Sports watamuelekeza nenda duka lile pale. Akienda kulipa anaambiwa tayari ushalipiwa. Ya hiyo ndo Simba Sports. Na huo ndo ukarimu wa Simba. Kwa hiyo yeye anarudisha tu fadhila zile anazopewa na wanachama wa Simba. Hii Tanzania jinsi ilivyo, wachezaji wengi ndio maana wanapocheza kote, wakija kucheza hapa hawataki kuondoka. Na wakiondoka unakuta akipata nafasi ya kurudi haraka sana anarudi. Sisi ni wakarimu.
Elie Mpanzu Kibisawala anawakimbiza watu, kuna watu watapimwa umri.
Fundi huyo fundi kweli kweli. Yaani Kibisawala ni fundi. Yaani Mungu tu amjalie afya na uzima, tarehe 8 awe mzima hivyo hivyo. Mbavu yeye, mbavu Kibu Dennis. Mapema sana watu watalala hiyo siku.
Ah, kwa hii timu inayoshinda hii.
Mapema sana watu watalala hiyo siku. Kwa sababu wao tushawaona wana mambo hadi ya nje ya uwanja kutakulazimisha ushindi. Sisi watamnunua nane na maduka yote tushayafunga. Maduka yote TRA washayafunga, watamnunua nani?
Kwa hiyo hamna kununuliwa pale.
Hakuna kumnunua hiyo. Mechi yetu sisi hakuna kumnunua. Yaani wao watahangaika tu.
Wanunue hao wao na wanunua.
Na hiyo mechi sasa ndo tutakapo, si wanasema sisi tunafunga magoli ya penalti, na hiyo mechi sasa Kibisawala ndo atasababisha penalti na Ateba ndo atawaweka. Yaani hiyo hakuna mjadala. Hiyo penalti lazima ziwepo.
Kwa hiyo penati nyie na penati ni sasa kipete pete na kidole.
Sisi na penalti damdam. Kwanza penalti anapigaga mafundi. Yule Baka akashindwa kuwapeleka nusu finali kakosa penalti. Na sio mara moja wala mbili. Aziz Ki, Azizi Mapenzi.
Azizi Mapenzi tena.
Azizi Mapenzi. Kakosa penalti mara mbili mara tatu msimu huu tu. Kwa hiyo kupiga penalti ni swala la ufundi. Argentina kabeba World Cup kwa ajili ya penalti. Na kuna mwamba mmoja alikuwa anacheza Olympique Lyon anaitwa Juninho Pernambucano. Ikitokea mipira ya kutenga, iwe penalti, iwe free kick, iwe kona, watu wanabadilisha ubao kule. Wanajua kama hii goli moja kwa moja. Kwa hiyo vile watu wanakaa darasani na wanafanyia mazoezi. Penalti hapigi tu mtu yoyote. Na ndio maana inapotokea penalti, kapteni kama anachukua mtu ambaye si muhusika, anaambia mpira mpe mtu fulani.
Mwarabu kwa kuna watu husika.
Kuna maspecialist wa kupiga ile mipira. Sio kila mtu tu anapiga penalti. Penalti huwezi ukaenda ukampa Baka. Penalti huwezi ukaenda ukampa Aziz Ki. Aziz Ki anabahatisha. Na ndio maana hana guarantee ya kufunga. Katika penalti zake hadi msimu kashakosa mbili tayari. Lakini mtu kama Ateba au Ahoua, mpira wenyewe unampenda, ikitokea penalti unamkimbilia.
Weka hapa tuweke.
Ina maspecialist. Mwaka 2004 kwenye kombe la Euro ilicheza Ufaransa na Ureno. Ndani ya dakika 88 89 Ufaransa wanapata penalti. Anayechukua ule mpira kwenda kupiga penalti alikuwa ni Zinedine Zidane. Luis Figo alivua jezi akaweka begani akawa anatoka zake nje.
Hiyo shughuli imeisha.
Akajua shughuli imeisha. Alipoenda kuhojiwa kwa nini umetoka kabla mpira hujaisha, akasema yule aliyokota ule mpira kwenda kuweka pale kupiga penalti, mimi nilijua tayari shughuli ishaisha. Lakini ingekuwa ni Baka kachukua ile mpira kaenda kuweka pale, angerudi tena angehamasisha wenzie, kazeni, bado mpira unaendelea huu. Penalti zina wapigaji wake. Penalti hapigi kila mtu tu. Penalti sio kwa ajili ya kila mtu. Na ndio maana wanazipigia kelele sana.
Penalti na.
Penalti zina wapigaji wake na sisi wapigaji wake tunao.